Niko katika anaopiga makachu hapa Forodhani. Yeye atatelezea hapa jina lake, alafu atakuja wewe umekuja kufanya nini mwanangu hapa?
Kweli.
Twende.
Mimi kwanza naitwa Ibrahim Muhammad Ibrahim aka wanapenda kuniita Taulino.
Tuelezee. Ibrahim Ahmad Ibrahim. Taulino.
Yes, hapa mmekuja kikazi, si unajua hatujaajiriwa lakini
Ndio. Ndio, mmejiajiri kama self employee.
Ili tuwaepushe, kuna changamoto ukikaa nyumbani lazima zitakukabili.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimejiepusha kwa changamoto za nyumbani. Sina kazi, nikaona bora mimi nije huku tukufanya kazi.
Kwa hiyo hii ni kama jumuiya ama kama community mmejiweka pamoja ama kikundi fulani ama kila mmoja kivyake?
Yaani hapa imewekwa kama ile timu ya taifa, si unaijua Tanzania? Mchezaji wa Simba, Yanga, KMC wote wanaungana wakienda timu ya taifa, lakini wapo vikundi, viklabu.
Diverse, ile mchanganyiko. Ndio. Viklabu.
Yes, ndo kama hapa ikitokea na jambo la umoja kama kazi ya serikali tunajumuika sote
Ndio kama mnafanya nini? Chochote. Lakini kuna vikundi fulani fulani.
lakini kuna vikundi, yes.
Kuna vikundi kama vingapi?
Hapa kuna vikundi vinafika hata 8, sababu hapa tupo wingi, tupo wingi
8. Tuko wingi. Na kila mmoja mnachukua issue hapo, kila mmoja anachukua fungu lake.
hapo hapo ndo kila mtu na riski yake.
Mwanangu njoo.
Yaani kuondoka hapa kama hujapata kitu ndo Mungu hajakuandikia riski yako.
Hajakuandikia.
Yes.
Lakini mnatengeneza kwa sababu kila mmoja pale anakuja kumtaja jina lake, si ndio? Okay.
Kweli, lakini ndo hapo tupo wingi hapa, naweza akaja lakini nikawa mimi sipo, wakaipata watu wengine.
Ukapata mwingine. Sawa. Mwanangu naitwa nani?
Naitwa Genda Kazi.
Kwa nini uko hapa?
Kwa sababu this is my place, this is my country also.
Ndio.
I'm here to enjoy, I'm not here to suffer. Makachu.
Ndio. Kwa hiyo Makachu unakuaje kwaje? Na kwa mnafanya nini mpaka Makachu? Nini kinachofanya muendelee mbele?
Ni ubora na uzuri ndio kinachotufanya tuwe mbele, kutokana na kwa ubora kila siku unazidi.
Ubora. Okay. Sawa sawa.
Na si wenyewe tu tunaishi vizuri hapa, kwa lazima ile kila mtu.
Motisha. Hebu niambie uko miaka mingapi labda una
Mimi hapa najua kusema ukweli, nimezaliwa hapa hapa Mnazi Mmoja kama hospitali wanasema.
kama sisi
Yeah. Nyumbani pale baada ya Petla Jaibu nyuma. Hapa tu nimeanza kuja nilikuwa na umri kama miaka 10, lakini sio kiprofessional kama sasa hivi yani. Nakuja vile naburutwa na kaka zangu, tunaondoka narudi tena. Ndo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi kwa professor sasa hivi mwaka wa 6 ndo non stop, yani every day kustop kwa kuumwa labda shughuli nyingi.
wageni mnapata vipi mpaka nakwambia na mimi nataka, na mimi nataka.
Kwa sababu again zamani kwa hatuna social media.
Ndio. Kwa sababu mna mtandao,
Sasa hivi kidogo tumejiupdate, kwa mwanzo nilikuwa nafanya just fun, lakini sasa hivi imekuwa kibusiness kwa upande wetu.
mna mtandao gani na nani?
Tunapata chochote.
Mtandao gani na gani?
Tunatumia Instagram, tunatumia YouTube, yeah, TikTok.
Na nani pro ambaye anafanya hivyo?
Najua ipo account kubwa lakini na kila mmoja hapa ana account ya kwake mwenyewe.
Kwenye maendeleo mnajiendeleza vipi katika pesa ambayo mnapata? Mnaenda kula tu ama?
Hapo tena wajua kikenya maisha mtu kila mmoja ana usiri wake.
Ndio.
Haiwezi kusema labda wewe fanya hichi fanya hichi, inakuwa uongo.
Ndio.
Kila mmoja, wengine kama mtu ni mtu wa biashara, mtu wa nini, yani ni akili yako mwenyewe inapokutuma tu.
Bwana, nashukuru sana wewe wa jina langu mimi naitwa Abubakar vile vile, lakini tumeishi hapa na tumecheza sana hapa sisi watoto wa Stone Town.
Na noma one day Yesu utakuja kunioji tena huko kwa DC kwa inshallah Miami, California.
Lakini bwana niambie bwana Swahili, waambie Swahili Villa Online TV.
Swahili Villa Online TV, usikose kusubscribe channel yetu, share.
All the way for share, like it and hit the bell to get notifications.
Yeah, I got you, bro.
Say, say, say. Hit the bell to get notification.
What? Yes.
Hit the bell to get the notification.
Hey, slowly, slowly, bro.
Hit the bell to get notification.
Hit the bell to get a notification.
Get notification. Yeah. Kwa vipindi vyetu vijavyo.
Yes. Yeah, you know, ni mistake kidogo japo miezi mitatu
Unachanganya sisi Zanzibar, unajua.
Aha, tutavizazi sana.
Hawa hapa bwana, unajua hawa hapa. Asante sana mzee. Hii ni Swahili Villa Online TV, American Swahili News all the way Forodhani. Make sure you like, subscribe, share and hit the bell to get our notification. Thank you very much, guys. Welcome to Zanzibar! Zanzibar! Welcome to Zanzibar! Asante Swahili. Swahili. Swahili.